I have never saved a male contact with a female name. Ama nika save female name na yeah, kama male contact. But what I've done, I have ever saved a female lady na jina si yake. Najua mume wako akijua marafiki zako, alafu ajue tu ni Jane, alafu umemsave Jane, atakuwa anapigia Jane, anamuuliza story zako. Sasa hapa mimi nilichukua namba ya ex wa hiki ki narcissist I was staying with, siku save na jina yake, nikaisave S up to date. Saa unajua ni narcissist alafu ni mlevi, ingeleta vita. Ikabidi amechukua simu yangu, amescroll, ametafuta kama nimepigia majina yake, anawapea hapa.
Wangu. Akakwambia nini? Ulijua aje? Ai, tangu hivyo.
Anaitwa nani?
Jina yake ni Wangari.
Wangari nani?
Nekesa.
Na ya kwanza alikuwa amenipea pia ilikuwa Lois. So aliposhika simu yangu alikuwa anaangalia majina kama hayo.
Unampigia simu kama nani wewe? Ulikuwa unampigia simu kama nani?
Hii ni ile anataka kuambia ufanye kitu but anajifanya ati anakuambia usifanye.
Wacha kwanza, wacha. Hakuna kitu. Nilikuwa na kota kwanza unaanza kupigia na simu. Leta hiyo simu yako kwanza niangalie.
Kashika simu kikaangalia.
Ah, leta hiyo simu yako.
Hapa Mungu alinipea kwa ujanja. Kikaangalia call history, kinaona nimepigia Ese na ex wake anaita Lois Wangari, so anafikiri si yeye. Yeah. Mjinga yako. Hiyo simu level kuliliko. Anachukua namba za lady na nimsave jina ingine. So maybe aone tu namba, akuwe na time ya kuangalia numbers as the numbers themselves.